Baba, bado tunakukumbuka. Natumaini huko uliko unaendelea kuketi kwenye kiti cha enzi na kutukuza ufalme wa Mungu. Baba, tangu ulipoondoka siku ile ya Oktoba 14 mwaka 1999, umetuachia kumbukumbu ambayo haijawahi kufutika kwa vizazi na vizazi. Babae, nimekuja kaburini kwako kwa imani yangu kuzungumza nawe. Naamini utanisikia. Kabla sijasema mengi, naomba nijitambulishe. Jina langu ni Debora Munisi. Baba, tangu umetuacha, hakika nchi imeendelea kuishi na kudumu katika falsafa zako pamoja na tunu ulizotuachia. Tunaenzi kwa vitendo. Amani imetawala sana tangu ulipoondoa wale jamaa weupe. Baba yangu, mimi sitaki kuzungumza mengi leo. Nataka kuzungumza jambo moja tu. Najua uliziacha timu zinaitwa Simba na Yanga, wanajiita vigogo wa Kariakoo. Baba, tangu umeondoka, wale wananchi bado wanashindwa kulitetea vyema taifa. Bado wanahangaika kufikia makundi, lakini wala mambo yanaonekana kuwa magumu. Hivi sasa wanajitutumua kwenda kuwatoa wale wa Sudan. Wanawaza kama itawezekana, maana wamebugi step uwanja wa nyumbani. Hesabu zao zinaonekana kuwa ni ngumu mno. Mashabiki wamekata tamaa, imani imetoweka kabisa. Wakati huo ndugu zao wana wa Msimbazi wanacheka, wameshaanza kusugua ndimi kwa ajili ya kusherehekea tena siku hiyo, wakijiandaa kufika tena makundi. Baba, hawa wamejitahidi angalau kwa miaka hii michache kuliwakilisha vyema taifa. Baba yangu huku Taifa Stars ndo usiseme, tangu umeondoka wameenda AFCON mara moja tu. Kombe la dunia bado ni ndoto. Imekuwa mtihani na ndoto kufika hata mara moja. Baba, ninakiwa kuendelea kuzungumza nawe. Baba, wale waliokuwa wakiitwa FAT sasa hivi wanaitwa TFF. Hawa waliopo sasa hivi, acha tu. Naogopa nisije ingia matatani. Ah, nimesahau. Kumbe tupo wawili tu baba. Baba, wale jamaa wamemfungia kijana mmoja anaitwa Haji. Hawataki kabisa aseme chochote. Baba, sasa hivi tumewekeza kwa upande wa timu za vijana. Huku kidogo tunakwenda vizuri baba. Baba, mwanao natamani walau unyanyuke japo mara moja tu na utoe kauli. Kiukweli mimi wale vijana mliowatumia kama kichocheo cha kutafuta uhuru bado wanaendelea kuniumiza kichwa. Naumia kila mwaka hawaendi hata makundi ya Afrika. Lakini ukiwakuta wanavyojua kuongea, mbona utaamini wanakwenda? Lakini wala vitendo bado kabisa. Baba, natamani utoe kauli yako walau nao wachangamke. Baba, sasa hivi mambo yamebadilika. Vijana wamepata ajira kupitia mpira. Sasa imekuwa ni ajira ya kudumu. Sasa hivi ligi yetu inaitwa NBC. Sasa hivi hatupati tabu kabisa. Tunaangalia hata tukiwa tumekaa majumbani mwetu, maana kuna watu wanaitwa Azam TV. Wameamua kuturahisishia maisha. Wameishi kwenye maono yako ya watu wako kuondokana na ujinga. Baba, vile viwanja vya chama chako sasa hivi watumiaji wamekuwa ni wengi mno, lakini kidogo tu havijawekwa kwenye mfumo wa kisasa. Wacha nikwambie na hili baba. Sasa hivi Dodoma serikali ina ndoto ya kujenga uwanja mkubwa wa mpira. Hakika naamini nawe utafurahi kama hii ndoto itatimia. Baba, nakumbuka ulichukia sana rushwa, lakini huko viwanjani kuna watu wanaitwa waamuzi, wanalalamikiwa kila kukicha. Baba, sisi wanao tunaendelea kuziishi vyema falsafa zako. Yupo Mama Samia anatuongoza vyema, taifa linasonga. Baba, mimi leo nimeamua niseme hayo machache. Kwa imani yangu naamini umenisikia baba. Baba, endelea kupumzika kwa amani. Safari yangu niliyoifunga kutoka Dodoma mpaka Butiama, lengo ni kukufikishia huu ujumbe baba, ni kutoa wasiwasi kuwa taifa liko salama baba. Baba, haya yote niliyoyasema kaninong'oneza kijana mmoja, unajua anaitwa nani? Anaitwa Emmanuel Charles. Sisi wote tupo pale Uhondo TV.